Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo ambapo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya kutabarukiwa kwa Basilika la Laterani. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Ezekieli sura ile 47 mstari ule wa kwanza hadi wa pili, wa 8 na ule wa 9 na mstari ule wa 12. Na somo letu la pili limetoka katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ile ya 3 mstari ule wa 9 hadi wa 11 na ule wa 16 hadi ule wa 17. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ile ya 2 mstari ule wa 13 hadi ule wa 22. Baada sasa ya kuyasoma masomo haya yote matatu, ni kualike usafiri nami katika tafakari hii. Na tafakari hii, yani neno hili la uzima wa leo, limebebwa na maneno haya kutoka mwinjili Yohane ile sura ya 2 mstari ule wa 16. Nayo yanasema hivi: Yaondoeni haya, msiifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Narudia, yaondoeni haya, msiifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Masomo yetu leo yote matatu yanatutaka kutafakari na kuona kuwa nasi ni shamba la Mungu, jengo la Mungu. Msingi wake ni Yesu Kristo kwa sakramenti ya ubatizo. Msingi wa kanisa hili ni Kristo mwenyewe aliyelisimamisha kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto ile sura ya 3 mstari ule wa 11. Kwa mateso, kifo na ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo, miili yetu imeuishwa na kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa kuwa tumeuishwa na kuupokea huo utakatifu, hatupaswi kulibomoa hekalu hili kwa hatia yote ile, na hasa dhambi. Yeyote yule atakayeliharibu hekalu hili, Mungu naye atamharibu. Leo hekalu hili la Roho Mtakatifu linafanyiwa vituko vingi sana vya aibu na vya kusikitisha. Hebu fikiri mtu anayemkata kata vipande vipande mwenzake, binadamu mwenzake, kwa sababu ya pesa, utajiri au maslahi ya kisiasa, kama tuonavyo wengi wetu katika jamii yetu leo, kuzima midomo wasikemee uovu. Hebu fikiri ni mimba ngapi zinaharibiwa na kutolewa kwa kila sekunde pote duniani. Hebu tazama ni wazee wangapi na walemavu wa ngozi wanavyouawa kwa imani za kishirikina. Hakika kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 3 mstari wa 17. Tuone thamani kuulinda uhai na kuutetea. Uhai ni mali ya Mungu na zawadi ya Mungu kwetu. Hekalu hili, yaani kila mbatizwa, ni takatifu. Na tunapoongelea kanisa, kwa maana ya kwanza kabisa sio jengo, bali ni kila aliyebatizwa. Na tunapoongelea kanisa hai, maana yake ni kila aliyebatizwa na anayeishi ahadi zake za ubatizo vyema katika kujali na kuwajibika ipasavyo. Kujali na kuwajibika huku Kunachukua pande zote mbili, yaani kanisa kama wabatizwa na kanisa kama jengo, yaani sakramenti ya wokovu. Sura na mtazamo huu wa kanisa la Mungu ni kama ilivyo shilingi. Mfuasi wa Kristo hawezi kujitenga na kuchukua kuwa sehemu moja tu na kuacha nyingine. Akifanya hivyo atakuwa bado hajakamilika. Injili ya leo inatupa ufafanuzi mzuri kuhusu mtazamo huu wa kanisa niliouelezea hapo mwanzo. Yesu anapoingia hekaluni alikutana na mambo ya ajabu sana. Hekaluni watu walikuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha. Kwa hali aliyoikuta na kuiona, ilimbidi kuchukua hatua za haraka mara moja. Yesu akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, "Yaondoeni haya, msiifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara." Injili ya Yohana ile sura ya 2 mstari wa 16. Hili ni kanisa takatifu kama jengo, yapaswa kufanyika yaliyo matakatifu. Yesu hakuona haya kuvitabanya vyote vilivyokuwa ndani ya hekalu lile. Wayahudi walipotaka kupewa ishara ili wajue ni kwa mamlaka gani anayafanya hayo, Yesu akajibu akawaambia, "Livunjeni hekalu hili, nami katika siku 3 nitalisimamisha." Injili ya Yohana ile sura ya 2 mstari wa 19. Hapa tunaona maana halisi ya kanisa na msingi wake, yaani kanisa kama wabatizo wote, na msingi wake ni Kristo mwenyewe aliye wokovu wetu, na kwa mantiki hiyo kanisa ni sakramenti ya wokovu. Kwa maneno hayo ya Yesu kwamba walivunja hekalu naye katika siku 3 atalisimamisha, yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Injili ya Yohana ile sura 2 mstari ule wa 21. Habari njema ya kanisa hili ni yale aliyokwisha yatabiri nabii Ezekieli, kama tulivyosoma na kusikiliza somo letu la kwanza, Ezekieli ile sura ya 47 mstari wa kwanza hadi wa pili, wa 8 hadi wa 9 na ule wa 12. Kwanza kabisa, katika habari njema hiyo, kanisa ni sakramenti ya wokovu wetu. Kupitia sakramenti zake tunapata neema na kujazwa uhai. Nabii Ezekieli anatumia lugha ya picha, mito yenye maji yaponyayo, yaani kwa tafsiri tungesema sakramenti za kanisa. Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho, kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Kutakuwepo wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji haya yamefika huko, maana maji yale yataponyeka na kila kitu kitaishi popote utakapofikiria mto huo. Ezekieli ile sura 47 mstari wa 9. Mto huu yaani kanisa kwa sasa upo duniani kote, na wabatizo wote wenye kuishi ahadi zao za ubatizo wanazidi kuponywa na kupata neema za Mungu. Na karibu na mto juu ya ukingo wake, upande huu na upande huu, utamea kila mti wa chakula ambao majani yake hayatanyauka wala matunda yake hayatatindika kamwe. Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula na majani yake yatakuwa ni dawa. Ezekieli ile sura 47 mstari wa 12. Kwa vile msingi wa kanisa hili katika mfano huu wa mto na maji yake yenyewe kuponya ni Kristo, kupata neema na baraka hizi yatupasa kuwa ndani na katika Kristo Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali kuulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Waefeso ile sura ya 5 mstari wa 29. Tuombe.
E Yesu uliye njia, kweli na uzima wetu, tushikamanishe nawe daima, ambaye u wokovu wetu na kanisa ambalo ni sakramenti ya wokovu duniani. E Yesu, tufanye viungo hai vya mwili wako, yaani kanisa, kila mmoja wetu kadiri ya wito na nafasi yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie siku njema ya Alhamisi, na hasa tunapofanya kumbukumbu hii ya kutabarukiwa Basilika la Laterani. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe, comment, lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja.